Kwa hii kiti. Wewe ndio tunakuona unaweza hii maneno. Sasa nikaanza, alafu nilikuwa nimeanza kujenga uhusiano mzuri wakati huo na Raila Odinga. Sasa tulipoanza kujenga huo uhusiano, sasa pia yeye akaniambia usiingie hii siasa, tafuta hii kiti, hatutaki kupoteza hii kiti ya Kilifi North kwa ODM. Sasa mimi nikaingia ODM nikatafuta kiti.
Wakati huu uko kwa nini kwa UDA? Ni wapi ulipotezea hii njia? Ama ulipata hii njia?
Mheshimiwa Raila Odinga na mimi tulikuwa na uhusiano mzuri sana, mzuri sana. Na pia sasa siwezi kataa kwamba tuko na uhusiano mzuri. Lakini kuna watu pale wanakaa karibu na yeye ambao walidharau watu wa pwani. Hususan mimi, pengine waliona ni threat ama nini, lakini niliona kama wanatudharau. Lakini mimi niliona watu wangu wananipenda. Nilikuwa nawafanyia kazi nzuri na hawa watu walikuwa wananiheshimu, wananipenda na elimu yangu. Nikawaambia, nyinyi, nikitoka kwa hii chama na niingie chama kingine, mtasimama na mimi? Wakasema yeye, tutasimama na wewe. Nikawaambia sasa mimi kuna mtu nimepata anaitwa William Ruto na tuko na urafiki. Wakasema hapa kama ni maneno ya Jubilee ama ni maneno ya hatutaki kusikia. Sisi ni watu wa ODM. Lakini unajua kama watu wamekupenda mara nyingine na umewafanyia kazi wanakupatia heshima kubwa. Sasa nilipoanza kuleta William Ruto huku watu wakaona kama mimi nimepoteza mwelekeo. Lakini nilijua kwamba nikisukuma na nikisukuma vizuri maneno yatakuwa sawa.
Hauko unabahatisha.
Sikubahatisha. Mimi nilikuwa na uhakika kwamba watu watanirudisha kwa sababu hawa wananchi wangu wanapenda mtu ambaye anawasikiza, mtu anafanyia maendeleo na mtu ambaye anaonekana.
Maswali ambayo nitauliza wakati huu, I want a one word answer.
Yeah. Yes.
What is your official color?